Shukran sana Alikiba for your time kwa kuzungumza na Milele FM, kuzungumza na BangaizaReloaded. Kama vipi wana Bangaiza wamekuwa kingoja sana hili interview. Kiba, umerudi na kibao kinajulikana kama Mshumaa. Kumekuwa na kimya cha mtu mzima, alafu sasa ndo ukadondosha ngoma. Mbona kimya sana? Na nini haswa hudetermine wewe kudondosha ngoma?
Mshumaa ni nyimbo yangu ya muda mrefu sana ambayo nilirekodi kama miaka 3 iliyopita. Miaka 3 ama 4. Mitatu nadhani, yeah. Ni nyimbo ambayo ilikuwa kama ina bahati mbaya hivi naweza kusema, kwa sababu ilitakiwa itoke kabla sijatoa Kadogo, lakini Kadogo ika take over kwa sababu ya unajua muziki una season, na season ya muziki wa Kadogo nilipotoa ndio ilikuwa ni season ya kutoa nyimbo ambayo itakuwa benga zaidi. Sasa ukiangalia benga na nyimbo ya Kadogo na Mshumaa, yani Kadogo ilikuwa ni benga zaidi, ni club benga. Kwa hivyo tukaona nitoe ili watu waweze kucheza kwa kipindi kile, kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa mwaka, japokuwa hata sasa hivi ni mwisho wa mwaka, lakini nyimbo ya Mshumaa ina story ya kusikilizwa, story ya nini, ya vile vile it's a banger. Ndio maana tukasema tusiconfuse watu kwa sasa hivi, lakini sasa hivi imekuwa muda mzuri wa kutoa nyimbo ya Mshumaa kwa sababu ya ukimya ambao uliochukua, na wakati huu itakuwa ni vizuri zaidi watu waweze kusikiza nyimbo ya Mshumaa.
Shukran sana. Kabla udondoshe hii ngoma inajulikana kama Mshumaa, uliita wanahabari na ukazindua kitu inajulikana kama Kiba ama Alikiba Unforgettable. Hebu tueleze zaidi kuhusu Alikiba Unforgettable.
Kuhusu Alikiba Unforgettable, ni kurudisha fadhila kwa watu, kwa mafans ambao wananipenda. Ni kwenda kufanya camping somewhere ambapo hiyo sehemu tukishafanya camping hapo tunapima watu wenye magonjwa ya communicable disease, tujue ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia, na wanapimwa na kupewa dawa bure bila hata kulipa. Alafu in 2 days after tunafanya show pale nini, tunawapa burudani basi na vitu kama hivyo. Alafu vile vile tutaweza kutoa zawadi kwa tutafanya soka bonanza, vile vile tutawapa zawadi ya washindi ambao watakuwa wameshinda na vitu kama hivyo. That's unforgettable tour ya Alikiba itakwenda mikoa yote katika kaunti zote za Tanzania. Basi ni hivyo tu.
Amazing. I think your initiative ni nzito. Bado tu kwa ile press conference ambayo ilikuwa tamko rasmi la Alikiba, ulizindua msanii mpya na ukasema kwamba umemsign ndani ya Kings Music. Hebu tuzungumze kuhusu huyu msanii ambaye anajulikana kama Tommy Flavour ambaye umemsign ndani ya Kings Music. Is a brand new artist. Ilikuwa vipi?
Tommy Flavour nilimuona kabisa kwamba ni msanii, kwa sababu msanii una saini yako, lazima msanii ajulikane. Mwanamuziki, mimi nachukua wanamuziki, siwachukui wasanii. Kiukweli ni anapiga gitaa na vile vile anaimba live, na vile vile ni mtunzi na mwandishi wa muziki, na vile vile ni mtu wa melody sana, anafanya melody nzuri na ana sauti nzuri sana. Kwa hivyo vitu vyote hivyo unaweza kuona kwamba ni kweli anastahili kuwa katika lebo ya Kings Music. Ni msanii mkubwa ambaye bado watu hawajaweza kumsikia. Umeelewa? Ni msanii mwenye vision kubwa ambaye watu bado hawajaweza kuona vision yake. I mean, hawajaanza kumuona. Kwa hivyo ni wampe nafasi. Nyimbo yake nimefanya naye nyimbo mpya itatoka hivi karibuni. Tommy Flavour. Kwa hivyo ningependa watu wasikie kipaji chake na wamsupport.
Haya, wacha tuende mapumzikoni kidogo, alafu tukirudi ningependa kujua kama Kings Music itatua ndani ya Kenya, tupate kusikia kwamba Alikiba amesign msanii kutoka hapa Kenya. Usiende mbali, endelea kutegea show. Kumbuka this is BangaizaReloaded. Kama vipi, exclusive interview na mchizi wangu Alikiba, the king himself. Kama vipi tunasema tamko rasmi la Alikiba. Hashtag ambayo tunatumia ni BangaizaReloaded. Kama vipi, mia kwa mia. Amini ukiwa na sisi bila shaka hauwezi umia.